Mimi naitwa CalebKoyo na hii ni CalebKoyo TV on YouTube. Tuko live pia on Facebook at CalebKoyo TV. Pia unaweza nifuata by the way kwenye Instagram Anchor Koyo as one word, you already know. Pia niko kwenye Twitter at Koyo Odongo. Of course hapa ndo kuna stories za maana, kuna video ambazo zina make sense, sauti za kishua and stuff like that. Tumerudi tena na headlines. Last week kama ulikosa stories ambazo zili make headlines in East Africa na duniani za entertainment and stuff like that, usiogope bana, zipo CalebKoyo TV YouTube. Right now niko kwenye channel ya YouTube by the way, hapa kama nakagua mzigo and stuff like that. Tayari kuna ngoma tano ambayo inaenda up, lakini saizi tunaenda kwenye headline, yani stories zako ambazo zimekick this week. Na story ya kwanza ambayo tuko nayo ni story ya Octopizzo na Khaligraph Jones. Tunajua kwamba saizi Octopizzo anatamba sana na album yake mpya inaitwa Next Year. A very good album by the way. Kama hujaiona ama haujainunua basi twende saizi iTunes wa Kenya na Africa, twende tubuy album mpya ya Octopizzo ya Next Year. Of course Octopizzo alikuwa anafanya media tour ya Next Year album na akasema kwamba ndio yeye afanye collab na Khaligraph lazima consider vitu mob sana. So the OG pia after that one ameenda kwenye interview kama moja ama mbili hivi, akaamua kurespond kwa story kama hizo, akasema kwamba yeye ni OG na Khaligraph, Octopizzo kidogo haizi fanya naye kazi sababu anaamini yeye kama Papa Jones the OG, yeye ndio msanii mwenye ana make sense hip hop right now in Kenya. Of course tumeona kazi zake zina make sense, anafanya vizuri. Of course very very soon atakuwa na drop collaboration yake ya kwanza of the Testimony 1960 album ambayo amefanya na Rostam toka Tiza Day 255, ni Roma na Stamina of course. So tunapenda sana kuona story kama hizi kwa circles za hip hop. Of course hip hop is about who is the best and who is doing it right. Na Khaligraph anafanya hip hop, Octopizzo anafanya hip hop. So hiyo ndio story ya kwanza ambayo ime make headline kabisa, yani beef kati ya Octopizzo. Story ya pili ni kuhusu Otile Brown na Vera Sidika. Of course saizi kama tunajua kuna couple fulani, celebrity couple around around ambao ni kati ya Otile Brown na Vera Sidika. Of course kuna washikaji around around pia wanasema kwamba hii ni script tu na hizi hakuna ukweli ndani yake, lakini kama few days ago Otile Brown ameweza kuachilia ngoma yake mpya inaitwa Vera. Na Vera ni dedication kwa Vera Sidika na amempost kwenye social network, na ukicheza na Instagram na Facebook account ya official Otile Brown utaona hapo amesifu Vera Sidika, amesema kwamba ana mind sana furaha yake saizi na right now as much as anajua ni Vera Sidika anampa furaha. So kama Otile Brown na Vera Sidika kweli wana date, I think hiyo ni kitu poa pia tuone kama kuna celebrity couples Kenya, lakini ni relationship ambao hatuwezi expect iende mbali, yani siko ubaya, yani hatuwezi expect iende mbali sana, lakini since hii ni term yao, hii mwezi wa 5 wako na hiyo relationship kama ipo, wacha wa enjoy kama pia bado ipo. Of course Vera pia amempost Otile Brown na messages ambazo zina direct story kwa hiyo conversation yao na Otile na Vera. Wameenda kwenye concerts pamoja, wanapostiana, wanapendana. Otile Brown anamwimbia mpaka zile ngoma hajatoa bado, those unreleased music yani. So story ya pili ambayo imetrend kabisa ni hiyo ya Otile Brown na Vera Sidika. Of course story kama hizi kati ya Vera na Otile ndio imefanya ngoma ya Otile Brown ya Chaguo la Moyo ifike kama 1.2 million views plus and stuff like that. Hakuna traction kubwa sasa hizi kwenye social network, na tunaamini kwamba yeye na Vera Sidika pia imepull weight sana kuendelea kujenga brand. Of course tumeona kwa nchi zingine kama Tanzania wasanii wanatafuta kiki na models na video vixens ambao wako na jina kubwa round around, ndio pia brand yao igrow. Kuna wasanii ambao wako mahali wako saizi sababu wali link up na watu ambao wako kwenye community, sana sana wasichana ambao wako na jina, na wakatengeneza kiki na brand yao ikagrow na wakagrow sana in a big way musically. So pengine Otile Brown pia amefuata that strategy. All in all, this is showbiz man. We're gonna talk about Otile Brown probably mpaka the year iishe, sababu kama watachana we're gonna talk. Okay, so tuna expect kuona kwamba hii story kati ya Otile Brown na Vera Sidika itasaidiaje brand yake kugrow. Story ya mwisho ambayo ina trend kwenye social network this week of course ni kuhusu mkali toka Kenya NYASHINSKI na WCB. Of course kumekuwa na some fake Twitter account ambayo inajiita kwa jina NYASHINSKI, inaongea vitu fulani ambazo sio vizuri sana kuhusu Diamond Platnumz. Lakini juzi kati NYASHINSKI alikuwa anapiga story na mmoja wa watangazaji toka Tanzania, akasema kwamba angependa sana kufanya kazi na wasanii wa WCB lakini wako busy sana, so kuna uwezekano niliona one of the managers ambao wanafanya kazi chini ya WCB, Babu Tale, alipost song ya NYASHINSKI ya Haiwani. So.
So Shinski ali open up kwa Omari Tambwe wa Times FM TZ akasema kwamba angependa sana kufanya kazi na wasanii wa WCB, but the guys are so busy, the guys are so creative. So nafikiria kwamba collab kati ya Nyashinski na msanii yote wa WCB ni kitu ambayo tunatarajia ikuje before this year iishe. Of course tunaelewa Nyashinski ni msanii ambaye ana make sense kinoma, amekuwa na influence kubwa sana kwa muziki wa East Africa. And actually ukiongelea Nyashinski unaongelea muziki wa East Africa, sio Kenya tu. Amekuwa from way back na bado ana make sense. So collab yake na msanii wa WCB Wasafi Records ni kitu ambacho tuna expect kuje very very soon. Hizo ndio story zako tatu this week. Kama kuna story ambayo imekiki, imemake headline na kama sijaiguzia hivi, niambie kwenye comments alafu usikatwe, au sio? Mimi naitwa Caleb Koyo, endelea kutazama CalebKoyo TV, YouTube na Facebook. Mpaka next time, baadaye.